Mwana HASBILLION, Mbowe afariki au anaumwa? Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa Mbowe? Maswali haya yamekuwa ni mengi, lakini Emmanuel Mbasha ameyazua ya kuzulika.
Mm.
Amejikuta anaingia kwenye sehemu ambayo Chadema leo wameamua kumwashia moto.
Mm.
Unajua Mbowe ni mtu mkubwa sana kwenye upande wa Chadema na alikuwa ni kiongozi mkubwa sana pia.
Yeah, na alishawahi kuwa mbunge. Mm.
Unajua cheo cha mbunge ni cheo kizito, ni cheo ambacho hakitakiwi kuzungumziwa kawaida kawaida.
Mm. Hivi katika miaka ya nyuma alishawahi kugombea urais kweli?
Mbowe
Mm. Kipindi cha Kikwete wakati anagombea.
ni sikumbuki kiukweli, sina takwimu nzuri, lakini kwenye kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba hajawahi.
Mm. Mm. Hajawahi.
Yeah, sasa bwana HASBILLION na Flora pia mrembo wangu hapa, Emmanuel Mbasha ametumia akaunti yake ya Instagram akaandika Mbowe, akaweka alama ya moyo, akaweka mpasuko, moyo uliopasuka.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Moyo uliopasuka. Mm.
Ina maana gani?
Moyo uliopasuka ina maana nyingi.
Ameumia, ameumizwa ama amefariki.
Ameumia au hatupo naye. Mhm.
Yeah, na tafasiri ya watu wengi wamehisi kwamba Emmanuel Mbasha amesema Mbowe amefariki.
Mm. Na ukiweka hicho kidude lazima kinamaanisha kwamba hatupo naye.
Separation, something is wrong.
Ya, hatupo naye. Mm. Unakumbuka hata kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli kuna watu ambao waliweka emoji ya namna hiyo ikimaanisha kwamba hatupo naye.
Yeah. Hatupo naye, watu wanaumia, mioyo yao imepasuka, imekufa ganzi wanasema.
Mm. Yep. Mm. Mm.
Sasa bwana HASBILLION, kama ambavyo unaweza kuwa unaiona hiyo picha, Emmanuel Mbasha hutumia akaunti yake mama ya mtandao wa Instagram ameandika Mbowe, akaweka alama ya kopa mpasuko.
Mm. Mm. Mm.
Na mara baada ya kuweza kuandika hivyo, kuna mambo mengi yamejitokeza.
Mm.
Chadema kwanza amemwashia moto, wamemwashia moto yani kiasi kwamba sijajua na hali gani huko alipo, kwa sababu hawajapendezwa na kile ambacho amekifanya.
Noma sana. Mm. Mm. Yani yeye anavyojua labda anaumwa au ameondoka au walikuwa watu wa karibu sana, mwisho wa siku akipiga simu imezimwa, ipokelewi.
Yani mimi mwanazibia, naomba nikusomee nisongee mambo mengi sana kwenye hili alichokiandika.
Uh-huh. Mm.
Kwanza, Chadema inasemekana kupitia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram mimi mtandao wa YouTube kwenye not Instagram, not YouTube, mtandao wa FB waliweza kumposti posti ya Mbasha, Emmanuel Mbasha, na mara baada ya kuiposti wakazungumza mambo mengi ikiwemo kukasirishwa na kile alichokifanya.
Mm. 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 Yep.
Umeona? Na mara baada ya kuweza kufanya vile, Emmanuel Mbasha aliona kile ambacho Chadema walikifanya, and then akaenda kwenye akaunti yake ya Instagram akaweka maelezo mara baada ya kuweza kuposti kile ambacho alikiposti kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Maelezo yenyewe bwana HASBILLION yalikuwa yanasomeka hivi. Mimi naomba nikusomee tu taratibu. Nimesikitishwa sana na mapokeo ya wafuasi wa Chadema, wafuasi ambao wameonyesha ubabe wa kutaka kuingilia uhuru wangu binafsi.
Mm. Mm.
Yaani, rafiki yangu Franki Mbowe amefariki, na nimeandika jinsi nilivyosikitika, nilivyopokea kwa mshtuko taarifa za msiba.
Mm.
Da, tuanzie hapo, ila naomba niendelee kwanza, alafu tutarudi.
Mm. Mm.
Rafiki yake Franki Mbowe amefariki.
Mm. Amefariki.
Nimeandika jinsi nilivyosikitika, nilivyopokea kwa mshtuko taarifa ya msiba.
Mm.
Da, sasa nimeshangaa kuona Chadema in blood wameniandika kwenye peji yao, huku wafuasi wao wasiojielewa wananitukana na wanaonya maadmini wa peji za Chadema.
Mm.
Yeye anasema, na waonya maadmini wa peji za Chadema, acheni kuingilia uhuru wa watu wa kutoa maoni na kuonesha hisia zao juu ya ndugu, jamaa na marafiki zao.
Mm.
Na vile vile nimepata taarifa kuwa mwenyekiti wenu hajaonekana hadharani takribani mwezi mzima. Au hii ndiyo maana, na ndiyo maana inawafanya mpaniki kuona jina linafanana na la mwenyekiti wenu mtandaoni? Sio sawa kabisa. Ina maana majina hayafanani?
Akimaanisha kwamba yeye anamzungumzia Mbowe mwingine na Mbowe aliyoko Chadema ni mwingine.
Kwa maana yake.
Kwa maana yake.
Lakini aliendelea akasema, labda ni washauri tu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko katika juhudi za kuliunganisha taifa.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Hivyo basi naomba hizo siasa zenu za chuki zisizokuwa na umoja msiniletee mimi, maana mimi ni mdau mzuri tu wa amani, lakini pia mdau wa umoja pamoja na ushirikiano.
Mm. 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 Mm.
Na mkiendelea na tabia hizo za kihuni, haswa za kunihusisha kwenye mambo yasiyonihusu, nitawaburuza mahakamani.
Mm. Mm. Mm.
Niacheni mimi namwomboleza na naomboleza msiba wa jemedari wetu hayati John Pombe Magufuli. Umepata nini hapo?
Kwa hiyo Mbasha alikuwa anamaanisha, alikuwa anamzungumzia Mbowe mwingine.
Frank Mbowe.
Mhm.
Na tukija kwenye Mbowe ambaye tunamfahamu sisi, of course ukitaja Mbowe hata mimi nashtuka, naenda straight kwa Mbowe Erikaeri, na idhani anatumia hilo jina Erikaeri Mbowe, lakini huyu anaitwa Frank Mbowe.
Mm. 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 Mm.
Majina ya watu kutokea nyanda za kaskazini mwa Tanzania, Mbowe ni jina la kawaida, ni majina ambayo watu wengi wanayo, eh?
Mm. Yep. Na watu wengi waga wanatumia, unaweza kushangaa hata HASBILLION, kuna majina mengi ya HASBILLION. Sasa akasema HASBILLION, mwana HASBILLION akakutana nalo mtandaoni, lazima apaniki. Kwa hiyo yeye hakuweka wazi. Unajua angeanza jina la mwanzo mpaka likafika neno Mbowe, wasinge mnanili sana.
Yeah.
Sasa yeye kaandika Mbowe kama Mbowe.
Ame angetaja jina la Frank,
Kwa hiyo yeye akachukua la ukoo akaweka pale. Ndio watu wakareact sana.
ndio maana watu wakareact, na nadhani pia haikuwa sahihi pia, hata mimi ningereact.
Mm. Noma sana.
Uje useme kwamba Mbowe afariki, kwa nini watu wasireact?
Mm.
Kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli kabisa kinagusa maisha ya watu wengi. Watu wengi sana wanamwamini, wanamtegemea, kazi zao nyingi sana zinapitia mikono yake.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ni rahisi kwa upande wao pia kuweza kureact, na naweza nikasema ni sahihi.
Hakufafanua vizuri.
Yeye hakufafanua. Kwa hiyo ni makosa ya kiuandishi au
Hapo itakuwa ni makosa yake.
ama alikusudia kinyume nyume,
Kwa sababu no, ni makosa yake kwa sababu gani? Yeye kabisa anajua kuna Mbowe kiongozi ambaye yuko Chadema, si ndio?
na ni mkubwa sana.
Alafu wewe ni mkubwa sana. Alafu wewe sawa una rafiki yako anatumia jina la Mbowe. Haikuwa rahisi kwamba uandike Mbowe. Mtu, yani unajua hata Watanzania watahisi ni Mbowe yupi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo pale angeanza jina la Frank Mbowe, mtu angejua labda huyu ni mdogo wake na Mbowe au wana undugu. Lazima kwanza wangemuuliza Mbowe una undugu na mtu fulani. No, simfahamu. Hasa ya kwenda direct. Kwa hiyo wana haki ya kumfanyia hicho alichomfanyia kwa sababu wao wanahisi kwamba anamuongelea nani, mtu wao wa karibu. Mhm.
Mwana HASBILLION ni kazi yetu ni hiyo.
Mm.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.